Lakini kuendelea kupata fursa ya kuzungumza kile ambacho ninachokiona au kile ninachokijua na kuthibitisha kile ninachofanya. Lazima tutofautishe pale tulipo na wenzetu walipo. Lazima ufahamu kila mtu ana mtazamo wake na lazima uheshimu kila mtu namna anachofanya. Ni jambo zuri sana katika safari ya maisha, lakini lazima useme kile unachojua kwa maana ya kukithibitisha ubora wake. Ukitizama tofauti ya dawa zinazotoka katika mataifa ya kimagharibi, ukatizama na dawa zinazotengenezwa na wazawa, kuna tofauti pana sana. Lakini ukitizama sera, sheria na mifumo, unaona kinachowagharimu wa Afrika kushindwa kufikia katika ndoto zao ni kwa sababu tokea enzi na enzi walitupa asili yao kwa kudanganywa, na hatimaye wamezungurukwa katika kila aina ya mfumo. Ni vigumu sana kupenya na kufikia sehemu ambayo watu watanufaika na kile unachokifanya. Lakini jambo zuri zaidi ni kuendeleza kile unachokifanya kwa ukweli, ndo njia pekee itakayokufanya ufikie katika malengo unayokusudia. Nilitoa mfano kwenye mahojiano nilikuwa nafanya leo asubuhi. Unaweza ukawalaumu baadhi ya watu na ukawapa majina kuwa hawa ni matapeli na kadhalika, lakini utashindwa kuwalaumu baadhi ya watu na kuwapa majina watu hawa ni matapeli au ni vipi. Ni kwa sababu ya kutokuwa uhuru kiakili. Lazima unifahamu, sikatai kama hakuna matapeli, sikatai kama hakuna wababaishaji, sikatai kama hakuna wale watu ambao wanafanya kwa sababu fulani kafanya naye anataka afanye. Sikatai hao watu, isipokuwa najaribu kukuweka wazi ili uweze kuwa na ufahamu mpana zaidi namna gani propaganda za kimagharibi zimefanya Waafrika watupe asili yao na wakumbatie asili ambayo si yao. Utashangaa Mdigo au utashangaa Muha au utashangaa Mchaga au Mnyamwezi, badala ya kujivunia lugha yake au asili yake, utaona anakwenda kuzungumza na mtu ambaye aliuza vitumbua, alilima, akaweza kumsomesha na akamaliza masomo yake. Anakwenda kuzungumza naye kwa lugha sio yake wala si ya asili yao. Ni kumkoga au kumuonesha yeye kaelimika zaidi kuliko aliyemwandaa kufikia hapo alipofika. Hili ndo jambo kubwa linaifanya Afrika kuendelea kutamka maendeleo kwenye maneno, lakini si kwenye vitendo. Mimi napenda sana kumfuatilia Putin. Kuna maneno yanayosikika duniani, unaweza ukasema watu wanasema kwa makosa. Ukichunguza huwezi kufikiria hivyo. Mimi siku moja nilikuwa pale Qatar, mtu mmoja akawa ananichekesha, ananiambia yani matusi ya Kiswahili au ya rejareja kwa lugha nyingine. Wakati ananihoji mimi nimetoka katika nchi gani, nikamueleza nimetoka Tanzania, akaniambia ndo wale mna akili kama ng'ombe. Nilitaka kuhamaki kwa sababu ni tusi, lakini nikajipa moyo wa kusubiri. Siku moja niko Magomeni Mapipa, tulikuwa watu wachache. Kabla ya kipindi hicho sijaweza kumiliki usafiri wangu. Ilipokuja daladala kubwa ile Costa, tukagombania kuingia kwenye gari. Wakati tuliogombania hatukufanya gari ile ijae kabisa, tulikuwa nusu, kiasi kwamba siti zingine zikawa ziko huru.
Ndipo nilipokumbuka tusi ambalo yule kijana wa Katari aliotutukana, nikaona sababu iliyotufanya tugombanie ni ipi na hatukuweza kujaza gari hiyo. Na ukichunguza akili za ng'ombe zinataka kufanana. Kwa maana hiyo, si kila unachoambiwa hata kama kina sura mbaya, ni lazima ukipe muda ukitafakari zaidi ili uweze kuona ukweli wake ukoje na uzuri wake ukoje. Ni kama magari ya kwenda Mbagala jinsi ilivyo. Wakati mwingine kuna natania jamaa zangu nakaa kule, kuna nguo maalum mwanamke aivae kwa niaba ya kuingia kipindi hicho watu wanagombania kuingia. Najaribu kukuelekeza au kukuonesha wapi wa Afrika tunakwama. Ukitizama history ya tokea tupate uhuru, wasomi mainjinia walikuwa wachache sana, lakini kila kukicha wasomi wanamwagika kwenye kila sekta ya taaluma. Lakini cha kushangaza, bado hali si rafiki kwa vijana husika, si rafiki kwa taifa husika. Nini nachokizungumza? Haya yote yanatokana na roho mbaya inavyoziwia taaluma mlokuwa nazo kufanya kazi stahiki au kupiga hatua stahiki. Unaweza ukachukua maksudi mazima ya kuona ni namna gani unamkwamisha muhusika ili asifikie katika lengo, wakati wewe fani ile huna na wala huwezi kufika kokote juu ya jambo hilo ambalo linafanyika. Ndio maana nakueleza propaganda za kimagharibi zimepata baraka kubwa barani Afrika kwa sababu waliokuwa na elimu katika nchi za Afrika wametawaliwa na roho mbaya zaidi. Ndio maana tunapenda mambo mengi ya kipuuzi, tunayapa nafasi pana zaidi kuliko mambo ya maana. Ndio maana tupo hapa tulipo leo. Sasa nukta yangu muhimu katika mazungumzo haya niliyoanza leo ni kuonesha tofauti ya dawa zinazotambulika nje ya bara la Afrika, na wao wanafanya Afrika kuwa ni dampo la product zao, na hata kwa kilimo, hata kwa mambo mengi wenzetu wanajipanga kwa miaka mingi, lakini wanawaua wa Afrika si watu wengine, ni Waafrika wenzao, ni ndugu zao wenye tabia ya kujipendekeza kwa watu ambao sio wao. Ndio maana nakumbatia kitu ambacho hakikutengenezwa Afrika, ni kwa sababu unaamini aliostaarabika, alioelimika ni bora kuliko nyie ndugu zenu. Ndio maana nazungumza nukta hii muhimu. Ukitizama anayekula karanga kila siku, kuna wale waliokula zamani ambao mimi nazungumza nao, ukimuuliza uli sababu gani ilikufanya upate changamoto hii, sababu gani ulibadilishiwa dawa hizi, hana jawabu rafiki la kuambia, kwa sababu amepokea mkufunzi yule na yeye hakufanya tafiti ya kutosha, kwa sababu anapenda kuomba tu na anapenda msaada tu. Anachopata hajui madhara yake kwa wahusika ambao ni ndugu zake ni makubwa kiasi gani, halijui hilo. Anachoangalia ni manufaa ya kwanza ambayo yanamfikia yeye kuliko maslahi mapana ya ndugu zake wanaoishi katika muda mrefu sana. Tofauti ya 4A9, tofauti ya karanga ni pana zaidi. Niliwahi kuwajibu madaktari pale Tabora, niliwaambia kulinganisha 4A9 na karanga ni sawasawa na kulinganisha VX ya Japani na Phoenix ya beskeli ya China. Ni vitu viwili viko tofauti sana. Lakini ukitaka ulijue hilo, fanya tafiti ya kutosha kwa watu wanaopokea karanga kwenye mamlaka husika au kwenye madirisha husika. Jaribu kwenda pale na uwe kama muumini wale watu wanaopokea karanga, jaribu kuzungumza nao, jaribu kufanya reseti ya changamoto, fanya tafiti ya changamoto wanazozipitia wakati wa umezaji, Changamoto wanazozipata, mazingira wanaokuwa nayo, inakufaa kuridhika kuwa njia pekee ni kuwa na kikomo kutokana na changamoto za kumeza karanga hizo kila kukicha. Hiyo ni njia moja muhimu kama utaamua kufanya tafiti ya kutosha. Hiyo ni njia muhimu, itakupa upana zaidi, kujua zaidi kinachoendelea kwa wanaokula karanga ni nini. Hayo ni mazingira ya kijamii au changamoto za kawaida ambazo zinawakuta baina ya kila siku. Lakini changamoto kubwa zaidi ambayo ni mbaya zaidi, karanga ina nguvu kiasi kikubwa mno. Anayetumia karanga hiyo, kipato chake cha maisha sio rafiki. Hana uwezo wa kula milo mitatu, lakini anaweza akapata milo mitatu, lakini milo mitatu hiyo ni rafiki kiasi gani kujenga mwili na kufanya mwili kuwa bora zaidi ili kukabiliana na nguvu ya dawa hizo. Ndio maana kama utaamua kufanya tafiti ya kutosha, utaona changamoto na madhara mengi wanaoyapata wanaokula karanga hizo. Lakini sio hivyo tu, anatakiwa ale karanga maisha yake yote. Wenzetu wanatumia fursa vizuri zaidi na masoko yao ni Afrika. Ni kwa sababu wa Afrika wanapenda sana kutegemea mawazo ya watu wengine ili aonekane ni mtaalamu, aonekane ni msomi. Anategemea mawazo ya watu wengine, anategemea kila kitu asaidiwe, asaidiwe elimu, asaidiwe pesa ya kuendesha maisha yake, kuendesha miradi yake, kuendesha mataifa yao ya Afrika. Kwa hiyo tunakuwa tegemezi, hatutaki kutoka katika utumwa wa kiakili. Mimi napenda sana kusoma history. Vitabu vinaonesha historia. Ukisoma hata hichi kitabu kimeandikwa na kijana ambaye ana asili ya ambaye ni Mzanzibari au ya Kizanzibari, ni Muomani, unaweza ukaita zote hizo mbili. Ukitizama Kwa Heri Uhuru, Kwa Heri Ukoloni, utaona namna gani bado mambo mengi hatujapata uhuru, na ndio kwanza tunazidi kupoteza uhuru huo kwa sababu wenzetu wanaamua kurudi katika utaratibu mwingine. Moja ya utaratibu ambao sio uhuru ni kukulazimisha kutumia dawa kila kukicha ndani ya maisha yako yote na kuzibana dawa zenu ili zisipate fursa pana zaidi, kwa sababu tu zile za wakubwa zitakosa tija ya kupita. Najaribu kukuonesha mazingira yanaoonesha tofauti ya karanga na tofauti ya 4A9. Utashangaa, anaweza kujipanga mtu akakwambia usizungumzie dawa yako. Cha ajabu, umewaza, umetekeleza wazo hilo, kwa maana hiyo umevumbua dawa hiyo, umeifanyia utaratibu wa mamlaka husika, lakini bado unatakiwa uwe na ruhusa maalumu ya kuzungumza kitu chako. Haikutoshi tu kuona bado Afrika tupo katika minyororo mizito ya kifikra ambayo inatunyonya sisi wenyewe kwa sababu ya roho mbaya tu. Yanajaribu kuonesha roho mbaya inavyofinya akili na maendeleo ya Afrika na kutanua wigo wa minyororo ya kimagharibi kuendelea kuwabana wa Afrika. Mtu anaweza akakufuata bila uoga, anakuambia bwana, kitu ulichotengeneza ni kizuri na kiko salama na kimepata baraka zote, lakini hakitakiwi kutumika au kuizungumza. Ili ukizungumze uje sisi kwetu tukupe ruksa ya kuizungumza. Lakini huyo huyo atapitisha kitu ambacho hakutengeneza yeye wala shangazi yake wala ndugu yake, lakini kwa sababu ya kupenda kupewa, kwa sababu ya kupenda kuonekana yeye ametaalumika, yani ameelimika zaidi, kwa kukumbatia mabeberu, anaweza akatengeneza mazingira ya kufanya wewe uendelee kuwa duni, lakini wale wasiokuwa wa Afrika wenzako waendelee kuwa na sauti pana na mbinu pana ndani ya bara la Afrika. Unaweza ukapata wakati mgumu kunielewa nini ninachozungumzia, lakini tambua mada kubwa au mazungumzo yangu ya siku ya leo, nukta muhimu ni kuonesha tofauti ya 4A9 na karanga. Karanga ni yule mtu anatumia kila kukicha katika maisha yake yote.
Hili jambo muhimu sana ambalo leo ningependa kukuelezea na kukuonesha. Lakini nukta ya pili nitakayozungumza ni kuhusu vipimo. Ni kuhusu vipimo. Ni lazima tufuatane nami kwa ufanisi zaidi ili unifahamu na uwe balozi mzuri wa kuambia ndugu zako na wasiokuwa ndugu zako kuwa sasa kuna wajibu wa kubadilisha njia, tupite njia nyingine ili tuweze kufikia katika lengo ambalo tunakusudia. Nukta muhimu au mazungumzo muhimu katika siku ya leo ni kuonesha tofauti ya 4A9 na tofauti ya kitu kingine. Unaweza ukatumia 4A9 kwa muda kadhaa ukaacha, hiyo ni tofauti ya kwanza, na usipati madhara yoyote yale kama utajitambua, kwa maana ya kujua kabla ujala 4A9 ulikuwa na CD4 kadhaa, ukatumia 4A9 kwa mwezi mmoja, CD4 zikafika 200 au 300 au 400 mpaka 1000. Unaweza ukapumzika kutumia 4A9 takriban miezi 6 au mwaka, baada ya hapo ukatumia tena. Maana yake umepunguza ile tabu ya kumeza dawa kila kukicha, kwa sababu unachotafuta ni msaada wa kuimarisha mfumo wa kinga yako na kinga yako iwe bora zaidi. Hiyo ni tofauti ya kwanza. Lakini kwa wengine inabidi utumie siku zote ndani ya maisha yako yote. Na hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu unapokula karanga, tafsiri yake unakubali zenyewe ndio kuwa kinga yako na kuacha mfumo wa kinga yako asili. Ndio maana utakapoamua kuacha kwa haraka, unaweza ukapoteza mwelekeo wa maisha yako au ukapotea katika maisha, kwa sababu ulikuwa una kinga ndogo ambayo haziwezi kuhimili kishindo cha kinga ulizokuwa nazo, lakini ukaenda kutumia kitu kingine ambacho kinaweza kikapoteza dira ya mtazamo wa maisha yako. Hapa labda nirudie tena, unaweza ukaelewa zaidi. Kwa mfano, una kinga chache, yakatokea magonjwa nyemelezi yanayoweza yakatoa taarifa kuwa wewe sasa ni positive, kwa maana umeambukizwa au unaishi na maambukizi ya virusi vinaoleta ukimwi. Kinga zako zikawa hafifu, maana yake magonjwa nyemelezi yakashamiri ndani ya mwili wako, kutumia dawa kila siku ndani ya safari ya maisha yako, kiasi kwamba dawa zile ndio zikawa sasa msingi imara wa maisha yako, na ukakutana na changamoto nyingi kutokana na utaratibu huo, ukaacha mara moja. Maana yake unakuwa huna kitu kinachoimarisha mfumo wa kinga yako, kwa sababu kinga yako ya kwanza uliacha na kinga ya pili ambayo ni bandia umeacha. Mwili wako utakosa kinga, wale walovamia katika mwili wako watauteketeza haraka, na unaweza ukapoteza maisha pasipo kuwa makini kwa ile unaolifanya. Ndiyo maana tofauti ya kwanza hiyo, na ambayo ni tofauti kubwa sana. Lakini tofauti ya pili, si tumeenda mbele zaidi. Inawezekana kwa muda mchache virus wasionekane kwenye mashine ya viral load, lakini taarifa isionekane na hatimaye mtu ukasoma mstari mmoja. Lakini kuna watu wanafanya tafiti, anakwenda kuchukua karanga hamezi na hana dawa anayotumia, anakaa mwaka mzima, anakwenda kupima, anaambiwa unaendelea vizuri sana, virus wako haonekani kabisa. Ndio maana nawataka au nawakumbusha au mchukue hatua madhubuti ya kutafuta uasilia wa tatizo husika, ili uwe huru kiakili na ujue kinachoendelea ni nini ndani ya afya yako. Unaweza ukapigiwa simu ukaambiwa virus ni wengi sana, ukapata hofu na ukaendelea kutumia dawa, lakini una hakika na unaweza kuthibitisha hilo? Ndio pale tuliposema kama tutabahatika kuondoa utumwa wa kiakili, tukaishi kwa ndoto zetu, hata kama wakubwa duniani hili hawataki kulisikia hata kidogo, tunaweza kuleta mapinduzi ya kiafya na ya kiuchumi, kwa sababu tutakuwa tuna nidhamu, tutakuwa tunajua tulipotoka, wapi tulipo, wapi tunaelekea. Haya yote ninayozungumza ninakuonesha namna gani 4A9 ilivyokuwa na tija katika maisha yetu.
Na lazima tuizungumzie 4A9 katika mfumo wa kimazingira ya kijamii, kwa sababu yanayowakuta jamii yanaondolewa na uimara wa 4A9. Unapokula 4A9 maana yake afya yako inaimarika. Unapoimarisha mfumo wa afya yako, maana yake unaweza kufanya kazi na kazi ikakuingizia kipato, ukaisaidia familia yako na ukajisaidia mwenyewe katika safari ya maisha yako. Yanaokutana nawe katika maisha yako, aidha kwa kukosa taaluma ya chakula, aidha kwa kushindwa kudhibiti hisia zako, ukakutana na mtu pasipo kujua afya yake ilivyo, kiasi kwamba ukakopi taarifa kutoka kwake, ikawa ndio sababu ya kuathiri afya yako. Lakini njia pekee ya kukurudisha katika mfumo huo ni kutumia dawa ya 4A9. Tembelea mtandao wetu wa YouTube uone namna gani tunavyoendelea kuelimisha, lakini uone namna gani watu wanavyopata faraja kwa kuondoa mstari mmoja na kuacha mmoja, lakini uone namna gani tulivyokusanya maoni katika bonde la Kilombero, namna gani watu walipata tija ya kutosha. Itakupa mwanga mpana zaidi kuona tunaweza kama Waafrika kuweza kupiga hatua kutoka hatua A kwenda B kama tutajitambua. Ndiyo maana nilianzisha vipindi vingi sana huko nyuma, ukienda kwenye YouTube utaviona, hata kwenye Africa TV inayotambulika kwa jina la Jitambue, kuwafanya watu wajiulize na kuwafanya watu waweze kujiondoa katika vitu ambavyo vinaweza kuwa ni hatari katika maisha yao ili wawe salama zaidi, na kuwafanya watu wasio walalamikaji. Na mfano zaidi napenda kujitolea mwenyewe, mazingira ya maisha niliyokulia tokea nianze kulelewa hayakunipa uhuru mzuri zaidi, kutokana na mazingira ya bi mkubwa yalivyokuwa, ilikuwa si rahisi hivyo. Lakini kwa sababu niliondoa tabia ya kulaumu, baada ya mama yangu kuniambia unaweza ukawa unalia lakini ukakosa mtu wa kufuta machozi. Kwa hiyo si vizuri kuonesha udhaifu wako au tabu zako kwa watu wengi. Unaweza ukadhani kama wanataka kukunyamazisha, kwa maana ya kufuta machozi, huenda wakawa na kucheka na kukoneka pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi. Nini maana yake? Maana yake tuendelee kupanua wigo na tutoke nje ya boksi, tuendelee kutumia muda wetu mzuri vizuri, ili tuwe imara katika safari ya maisha. Ndio leo mimi T.R.Msigwa nimekuwa ni msaada mkubwa kwa watu wengi katika mataifa mengi barani Afrika na nje ya bara la Afrika. Lakini ukitizama mazingira niliyotoka, huwa nasema wazi kabisa, mama yangu amenilea kwa mtaji wa kukunja sambusa. Mimi ni hodari sana kukunja sambusa, kwa sababu ndio ulikuwa mtaji pekee wa kufanya mama aweze tupate chochote cha kujikimu na kutufanya tukue kutokana na harakati za maisha. Lakini leo siku moja ambaye nimetoka katika mataifa ya nje niliumia zaidi, na ndipo A, kwa sababu ndio siku niliyokuwa na dola 10,000 katika mfuko wangu, na mtizama mama yangu simuoni. Kipindi hicho ambacho nakwenda nje kutafuta maisha, mama yangu hayupo duniani. Na kabla ya hapo nilikuwa siwezi kula milo mitatu. Lakini baada ya kwenda kule kutafuta kurudi, nikasema Mungu anatakiwa kushukuriwa sana. Kwa sasa nimekuwa na uwezo wa kuweza hata mfukoni kuwa na dola takriban 10,000. Yule ambaye alihangaika kwa mtaji wa kuuza sambusa leo duniani hayupo. Ni nani anakula pesa yangu sasa kama mama? Nimeamua kuweka 4A9. Ile A ni kuashiria jina la mama yangu na kumtukuza na kuendelea kumkumbuka na kuthamini namna gani anatumia mdogo na kuniandaa na mimi leo mtu maarufu katika mataifa mengine na kuweza kufanya kazi kwa muda mfupi na kupata pesa ya kutosha katika mataifa mengine.
Unaweza ukaona na mazungumzo mengi ukashindwa kujua hasa T.R.Msigwa pointi yake ya leo ni nini au nukta nini. Nukta yangu muhimu siku ya leo ni kuonesha ubora wa 4A9 na karanga, lakini kuonesha umuhimu wa kutafakari, umuhimu wa kutumia muda wako vizuri, umuhimu wa kuchukua hatua madhubuti, umuhimu wa kujiepusha na vitu ambavyo vinaweza vikahatarisha maisha yako kwa kutojitambua, kwa kujidanganya, kwa sababu ni kama mtu yuko kwenye pipa la grease, kila anaposhika anatereza. Kwa hiyo anaona anaweza akakubali kuanza mahusiano na mtu mwingine wakati pasipo kujua afya yake ikoje. Kama T.R.Msigwa angekuwa mtulivu akaendelea kufanya research kwa muda mpana zaidi, ukitizama tokea tuanze mara ya kwanza kuikagua 4A9 ni 2007 hadi leo ni miaka ya kutosha, lakini kwa sababu tulikuwa tunajua wapi tunaelekea, hatukusumbuka na changamoto nyingi katika safari yetu ya maisha, kwa sababu tulikuwa tunajua wapi tunaelekea. Leo tunaamini kazi iliyobaki kwetu ni moja tu, kuwajulisha na kuelimisha na kuwashauri vibaraka waondoke katika utumwa wa kiakili ili watupe nafasi tuweze kuwasaidia ndugu zetu waliokuwa katika bara la Afrika na nje ya bara la Afrika. Hilo ndio jambo ambalo tunalifanya, na tunatumia sana mitandao ili kupeleka taarifa zetu au taaluma yetu kila kona katika nchi zetu za ndani na nje ya bara la Afrika. Ndio maana leo na marafiki Malawi, Msumbiji, Zambia. Na Zambia niliwapongeza, waliipima 4A9 baada ya kugundua kuwa watu wenye kansa ya utumbo wananufaika baada ya kutumia 4A9. Ilipimwa kwa muda mchache sana, na hata leo tuna ushahidi huo kama 4A9 imepimwa Zambia na ikaonekana ni dawa bora, lakini ileta tija ya kutosha baada ya kuwasaidia watu wenye tatizo la kansa ya utumbo. Kwa hiyo unapofikiri vizuri na ukalifanyia kazi wazo lile ulilolifikiri kwa uadilifu mkubwa na kumweka Mungu mbele, una kila sababu ya kutoka sehemu uliokuwepo na kwenda mbele zaidi. Na faida kubwa ambayo mimi najivunia ni kuona binadamu wengi tofauti tofauti kila kukicha wanasherehekea na kufurahia mafanikio ya 4A9. Ni wachache sana sana, hawafiki watano sita kwa watu takriban 1000. Ni watu ambao hawajataka kufanya tafiti ya kutosha kuhusu vipimo, lakini hawajataka kuwa makini kwenye propaganda za kuwalazimisha kuambia viral load inakuwa iko juu. Sasa inakuwaje viral load iko juu wakati damu haina taarifa kama imekopi mzigo? Na viral load maana yake ni mzigo uliokuwa ndani ya damu kwa tafsiri ya lugha ya Kiingereza, na mashine kazi yake ni hiyo. Ilivumbuliwa mashine hiyo ili kuchunguza ndani ya damu kuna mzigo kiasi gani, yani damu imekopi kitu gani na kipo kwa kiwango gani. Ndio maana ikaitwa viral load machine. Ina testi mzigo uliokuwa ndani ya damu. Sasa jiulize, hasa kwa watu kama walimu inanishangaza sana, anaweza akaona mstari wake ni positive, ni negative, lakini anaambiwa virus wamejaa. Sasa kwa nini watu wawili wanapokwenda kwenye maabara husika, mmoja akaambiwa wewe sio positive, kwa nini hapimwi viral load? Ili tujue kweli damu yake imekopi mzigo kwenye damu. Kwa nini huyu ambaye alitambulika mwanzo hatakiwi kuoneshewa, yani hatakiwi kuonekana anakuwa huru na hana mzigo kwenye damu? Na anaweza akakaa mwaka hali karanga na kila kitu kiko vizuri. Nimalize mazungumzo yangu ya leo, siku ya leo, ni kuombe, chukua muda wako, kama si leo kesho. Mimi na watu wengi walinifuatilia miaka mingi, walipogundulika ni positive wakanitafuta baada ya kunifuatilia katika kipindi kirefu. Usikose kutembelea YouTube inayotambulika kwa jina Kuishi Bila VVU Inawezekana, utaona mambo mengi sana. Lakini unawezekana ukawa na swali ukanitafuta kwa 0752819047 nikasikiliza swali lako au nikasikiliza ushauri wako, tuone kitu gani tunaweza kushauriana, kusaidiana kama Waafrika, kama ndugu moja ndani ya taifa moja au nje ya taifa lingine.
Lakini inawezekana ukawa na taaluma pana zaidi kuliko sisi, unaweza ukatushauri, lakini ushauri wako hautotufanya tutoke katika njia ambayo sisi tunapita na tumeitengeneza kwa muda mrefu, na tafiti yangu iko nje kabisa na tafiti za kimagharibi. So tafiti za kimagharibi zinaonyesha kiwango mashine ya viral load inavyotizama, inaonyesha kama mtu huyu ni positive au negative, kiwango cha CD4 na kadhalika. Mimi naonesha namna gani kufanya damu kuwa safi na mtu maisha yake yakawa salama, kwa maana asiwe na taarifa. Kama una uwezo mdogo wa kutafakari, unaweza ukadhani kuwa dawa yetu inaondoa tu neno positive kwa maana ya memory au copy kwa lugha nyingine, lakini virus wakabaki. Lakini jiulize, unatambulikaje kama una virus wakati damu yako haitoi taarifa? Hizi ni tofauti ndogo ambazo ninajaribu kuonesha tuko tofauti sana. Lakini tofauti ya mwisho ambayo namalizia mazungumzo yangu ya siku ya leo, jaribu kupima, tumia 4A9 kwa muda mchache, au umetumia karanga kwa muda mrefu, tumia 4A9 kwa muda wa miezi miwili tu, alafu tizama afya yako itavyoimarika. Alafu tizama na mtu anayekula karanga miaka 10, miaka 7, miaka 8, miaka 20, utapata jawabu kuwa njia bora ni 4A9. Na kama njia bora ni 4A9, wajibu wako ni kuchukua hatua ya kuhama kwenye njia bora ambayo ni 4A9 na ukaendelea na maisha yako vizuri. Tunaendelea kumwomba Mungu atupe afya njema, atuwezeshe kuwa imara na kuendelea kutoa taaluma ya kile tunachokijua kwenye jamii husika, ili ndugu zetu waweze kunufaika na waachane na propaganda za vibaraka ambao hawana tija katika bara la Afrika. Wanaendelea kuwasaidia vibaraka kuendelea kuwanyonya wa Afrika pasipokuwa na faida yoyote ya msingi. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.